Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha kubwa kukutana na wewe katika makala haya tena ya baraka, ambayo nina imani kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe, amekulinda, amekuongoza hadi kuweza kukutana katika makala haya. Ni furaha kubwa kwamba Mungu ametuwezesha. Hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kukuletea neno la asubuhi ya leo. Najulikana kama Apostle Robert ama Engineer Robert. Naamini Mungu anaenda kusimama nasi, anaenda kutenda mambo ya ajabu katika maisha yetu. Kumbuka tumekuwa na makala haya kutoka last week, leo ni wiki nyingine ambao Mungu ametuwezesha. Hivyo acha tuchukue tusikize neno la Mungu linavyosema katika maisha yetu, na naamini kwamba Mungu anaenda kuzungumza na maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Hivyo napenda kuchukua nafasi kukuletea makala ya leo ambayo anasema kwamba Mungu anasimama na uamuzi unaompendeza. Yaani kwamba tunapofanya maamuzi ambayo anayapenda Mungu, Mungu yuko tayari kusimama na maamuzi yetu, na Mungu yuko tayari kutekeleza wajibu wake kuhakikisha kwamba aliyetoa maamuzi hayo hata angamia, hata dhuriwa, hataweza kuumia kwa njia yoyote ile, ataweza kusimama kumtetea ili maamuzi yake yakaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuletea kisa kimoja ambacho kiliweza kumtendekea mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya ni mtumishi wa Mungu ambaye aliishi maisha ya kumuogopa Mungu. Aliishi maisha ambayo ni ya kumheshimu Mungu. Alijaribu kujitenga na dhambi. Akajaribu kuishi maisha ambayo mbele za Mungu yalimpendeza. Lakini kwa wakati ule maisha ya Eliya, akaishi katikati ya kizazi ambacho kilienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Yeye akaishi katika kizazi ambacho hakikuona mambo ya Mungu kama ni mambo ya maana. Hivyo siku moja ikafika Ayubu, neno la Mungu likawaka ndani ya moyo wake. Ujumbe wa Mungu ukawaka katika maisha yake. Akasema kama kweli tutaendelea kuishi maisha kama haya, maisha ya Mungu, maisha ambayo si ya kumpendeza Mungu itakuwaje? Na kwambia neno la Mungu likawaka ndani ya moyo wa Eliya. Eliya akaamua kufanya kitu ambacho ni cha tofauti. Akaamua kwenda kinyume na mapenzi ya wanadamu. Akaamua kusimama na kutetea imani yake. Akasimama kutetea mfalme ambaye ni Mungu ambaye alimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likawaka ndani ya Eliya, akasimama, akaenda mbele ya mfalme, akaenda akamwelezea kwamba akajaribu kuhubiri kwanza, alijaribu kuelezea watu kuhusu mambo ya Mungu, mambo ya Mungu yakashindikana. Akajaribu kuwaeleza, akajaribu kuwalai kwa njia yoyote ili watu wamgeukie Mungu. Watu wakakataa kabisa kufuata njia za Mungu. Hivyo ndivyo neno la Mungu likawaka ndani ya Mungu. Akasema nitasimama na nitatekeleza wajibu wangu kama mtu ambaye namheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia kwamba Mungu unaposimama na uamuzi ambao unampendeza Mungu, kwa kweli Mungu yuko tayari kukutetea, hautaangamia, hautaumia. Sasa hapa tunamuona Eliya akiwa amechukizwa na dhambi zilizokuwa zinafanyika kwa wakati ule, akiwa neno la Mungu limewaka ndani ya moyo wa Eliya. Eliya akasema nitafanya nini ili kuonyesha watu hawa kwamba Mungu anakasirika na matendo yao? Akasimama akaenda mbele ya mfalme. Kwanza baada ya kwenda, kabla hajaenda kwa mfalme, akatafakari ndani ya moyo wake, akaona hawa watu sababu inayofanya hawataki kumrudia Mungu ni kwa sababu wameshiba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anaposhiba hakuna kitu ambacho unaweza ukamwambia. Hakumbuki mambo ya kesho, anakumbuka wakati ule aliopo. Kwamba unapokuwa umeshiba unaweza ukafanya mambo mabaya bila kujielewa. Sasa Eliya akagundua kwamba hawa watu ni kushiba, ambao wameshiba ndio unasababisha kwamba hawataki kumwamini. Akaamua kufanya kitu ambacho kilienda kinyume na mapenzi ya watu. Akaenda mbele ya mfalme akamwambia mfalme, kwa sababu watu wamekataa kumfuata Mungu, wamekataa kufuata maneno ya Mungu, ni toka leo vile tunaongea hivi, hakutakuwa na umande wa mvua ama hakutakuwa na mvua katika nchi hii kwa kipindi ya miaka 3. Bwana Yesu asifiwe.
Sikiza tu uamuzi huu. Kuna vitu vingine hautang'ang'ana maishani kufanya, mpendwa, kwa sababu unaamini yule ambaye umembeba. Eliya akaamini kwamba yale ambayo ameyabeba yanaweza hamua kubadilisha mambo, hivyo akaenda na ushujaa mbele ya mfalme. Kuna vitu vingine katika maisha yako hutahitaji kupiga magoti. Vitu vingine utanena na shetani atatii. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaamini kwamba yule unayembeba ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eliya baada ya kwenda mbele zake mfalme akatangaza kwamba hakutakuwa na mvua. Hapa tunaangalia, acha tuangalie maandiko matakatifu yanasemaje katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 17 kuanzia mstari wa 9 wa mstari wa 7 mstari wa 3 inasemaje? Kitabu kinasema kwamba ondoka, geuka, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. 4, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulinde huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hapa ni baada ya Eliya kutangaza msimamo kwamba hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na chakula. Yaani mvua inapokosa ni kumaanisha hakutakuwa na chakula katika nchi ile. Mungu akatazama akaona kwamba kwa kweli msimamo ambao umesimama nao ni msimamo wa kweli na mimi nimeupenda. Hivyo na mimi nitahakikisha kwamba ninakulinda wewe usiangamie, ninakuprotect wewe mtumishi wangu usiteseke, kwa sababu kuna ghadhabu inayojitokeza katika nchi ile ambayo umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kusema mambo ya Mungu hata kama uko ndani, hata wewe pia utaangamia. Eliya akitamka yale maneno, yeye pia alikuwa mmoja wa wale watakaoangamia, lakini neno la Mungu lilipowaka ndani yake akaamua kusimama na msimamo wa Mungu, akasema kwamba kutakuwa na mvua hata yeye akiwa ndani yake. Hakuona njaa atakayoipata, lakini Mungu akasimama kwamba kwa sababu umetangaza uamuzi ambao ni wa kweli, nitahakikisha ninakulinda, nitahakikisha kwamba nakutetea. Akamtuma akamwambia, aondoka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachoikabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitawakumurisha kunguru wakulinde huko. Sasa hebu sikiza hapa, mtu ameamrishwa. Yes, kweli ameenda akaenda katika kile kijito. Kunguru unajua ni mtu ambaye anapenda nyama, hawezi akaiachilia. Lakini yule mtu ambaye anapenda nyama, Mungu anamuamuru kwamba huyu ndiye atakayemletea Eliya nyama. Unaona maajabu ya Mungu kwamba kunguru ndiye mla nyama, lakini sasa hatakula nyama, atakuwa anaibeba mdomoni, anamletea Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuhakikisha kwamba mtumishi wa Mungu haangamii. Mungu anahakikisha kwamba wale maadui wake watakuwa wanashika maadui wapenda nyama watakuwa wanashika nyama mkononi, mdomoni, wanapelekea Eliya bila kuionja. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo maneno ya Mungu na kuhakikisha kwamba Eliya hateseki, Eliya hapati shida, Eliya haangamii. Kwa sababu gani? Ametangaza msimamo ambaye ni kweli, ili watu wakaweza kutubu wakamrudie Mungu. Watakapoumwa na njaa, watu watakapokufa kwa sababu ya njaa, watu watakapoangamia kwa sababu ya njaa, watakapofikiria ni kwa nini tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, waamue kuchukua mtazamo ambao unampendeza Mungu. Hao ndio Mungu akaamua kwamba kabla wafikirie hiyo, watu watakuwa naangamia, na mtumishi wangu Eliya pia atakuwa ameangamia. Hivyo cha kufanya kwanza ni kumlinda mtumishi wangu kwa sababu ametoa mambo ambayo ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie tukiendelea mbele, kitabu kinasemaje? Kinasema Wafalme hao hao 17 mstari wa 7 inasema kwamba ikawa baada ya kupita kile kijito kikakatika. Ikawa baada, inasemaje? Ikawa baada ya siku kupita kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. 9, Mungu akamwambia, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko, na tazama nitamwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Unaona sasa, baada ya kuwa Mungu amemwamuru aende katika kile kijito ambacho Mungu alimwambia kwamba atakunywa maji yake na ataweza kuishi pale akiletewa nyama na kunguni, kile kijito ikafika mahali kikakauka, maji yakaisha.
Sasa Mungu akasema bado hata hapa mtumishi wangu ataangamia. Akaamua kumtuma mahali pengine kumlinda ili asiangamie. Akamwambia ondoka, ondoka uende. Akamwambia ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Huyu ni yule mwanamke mjane ambaye Eliya alifika kwake akamwambia kwamba niletee maji ya kunywa na nitengenezee hata kama ni mkate nikaweze kula kwa sababu nina njaa. Sasa yule mwanamke akasema kwamba tazama, nina kopo kidogo tu cha unga hapa nilipo na kusanya kuni ili niweze kupika tukale mimi na mwanangu ili tufe, kwa sababu hakuna kingine kinachosalia. Hivyo Mungu alipomwambia na yule mwanamke alipotii sauti ya Eliya akaenda akatengeneza, akamtengenezea Eliya chakula. Mungu akalijaza kapu la yule mwanamke na akanajaza mafuta chupa ya yule mwanamke, na ikawa kwamba walikula hivyo vitu Eliya na yule mwanamke na mtoto wake hadi miaka mitatu ilipoisha, mvua ikarejea, bado zile vitu zilikuwa zimejaa vitu, unga wanapika, lakini bado zinabaki pale. Huko ni ishara ya kuonyesha kwamba Mungu anapoamua kutetea uamuzi wa mtumishi wake atahakikisha kwa njia zozote kwamba huyu mtumishi wake haangamii. Sasa hapa tunaona Mungu anamtetea uamuzi wa Eliya na kumlinda. Hapa imefika tena anaamua kumwamurisha mwanamke ili amlinde Eliya. Baada ya kumtoa katika mikono ya kunguru, sasa anamrudisha katika mwanamke mjane na mtoto wake ili wamlinde. Lakini katika njia ya kumlinda Eliya ule mwanamke, pia yeye Mungu amesababisha pia ule mwanamke ataishi maisha yake, kwa sababu alitazama akaona kwamba huyu mwanamke mjane anaenda kuangamia bila hatia, kwa sababu mvua kuisha, kila kitu kimeisha na hata unga ambao alikuwa anautegemea umeisha. Akaamua kwamba atamlinda yeye na atamulinda Eliya, na ili aweze kuwalinda wote akawaleta pamoja, akawaunganisha. Sasa wakaweza kuishi mpaka miaka mitatu ilipoisha, mvua ikarejea, ndipo Mungu akaweza kujitukuza kuwashikilia mpaka maisha yao yakarudi hali ya kawaida. Hivyo unapoamua kufanya uamuzi unaompendeza Mungu, Mungu anaamua kusimama na neno lake, anaamua kusimama na aliyetoa huo uamuzi, anaamua kusimama na uamuzi. Cha pili, anaamua kusimama na yule aliyetoa uamuzi, na pia anaamua kusimama wale watakaotii huo uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza aliyetoa Mungu anatoa uamuzi kupitia mtumishi wake. Alafu Mungu anaamua kusimama na huyo mtumishi wake, na baadaye wale watakao kubali kufuata uamuzi wa ule mtumishi wake wote watahakikisha kwamba wanalindwa. Hivyo usiogope kusimama katika nafasi ya Mungu ukihofia kwamba utaangamia. Mungu yuko tayari kulinda mawazo yako, yuko tayari kulinda nafsi yako, yuko tayari kukutetea, yuko tayari kuhakikisha kwamba hauangamii, unaishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Hivyo simama na neno la Mungu, uhakikishe kwamba Mungu yuko tayari kukutetea, Mungu yuko tayari kusimama na neno lako, Mungu yuko tayari kutenda mambo makubwa katika maisha yako, na kwa njia hiyo utaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ningependa kufikia hapo, acha tuombe. Asante Mfalme kwa ajili ya asubuhi ya leo, umenipa neno nikambariki msikilizaji wangu na ameweza kulisikia kweli, amelitii kwa dakika 15 ambazo nimelitoa, na naamini kwamba Mungu kwa sababu ulikuwa na sababu yako kwake, hivyo ameweza kupata ujumbe huu, na kwa ujumbe huu ataweza kusimama imara na kulitetea neno lako bila uoga, bila kuaibika kwamba watasemaje wanadamu. Hivyo Mungu, naomba mshike mkono, naomba muongoze, naomba mlinde, umsimamie katika hali zake, aishi maisha ambayo ni ya kukupendeza. Ubarikiwe Baba na upewe sifa, maana utatenda mambo makuu katika maisha yake. Katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana msikilizaji wangu. Asante kwa kufuatilia makala haya ya 10 za Baraka. Nina imani kwamba Mungu atatenda neno jipya katika maisha yako na ataendelea kukulinda kwa hali zote, kuhakikisha kwamba hautaangamia siku zote za maisha yako. Ubarikiwe sana na Mungu akulinde. Amen.
Mwanadamu ambaye nimemuumba mwenyewe, alafu azikane sheria zangu na amri zangu azikanyage, hakika dunia isingeeleweka, ningekuwa sijui wa namna gani. Na